Yes, bana, hapa ndo nyumbani. Hapa ndipo sehemu ambako utapata zile stori zote ambazo zinaendelea hapa kwetu Tanzania. Lakini cha msingi na cha sekondari ni kwamba wewe unatakiwa kuweza kufanya kuingia pale YouTube na kuweza kuandika Kaskazini Mix kwa ajili ya kuweza kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kuturn on notification kwa ajili ya kuweza kupata pia zile stori zote uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata. E bana, tumerudi tena kwa ajili ya kuweza kukupa zile stori zote ambazo zinakuwa zina break internet, na mtu wako wa nguvu niko hapa kwa ajili ya kuweza kusanua kile ambacho pia kinakuwa kinaendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Najua unajua kile ambacho kimetokea leo ambacho kinamuhusu Askofu Gwajima, lakini leo baada ya stori hizo kuweza kutambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, picha chafu ambazo zilikuwa zinaendelea zilizokuwa zinamuhusu Askofu Gwajima, polisi nao hawajakaa kimya. Kamanda Mambo Sasa ameweza kumwagiza Askofu Gwajima aweze kufika katika kituo kwa ajili ya kuweza kufanyiwa mahojiano. Na siku ya leo kamanda ameweza kufunguka na kuweza kusema kwamba kesho asubuhi anatakiwa Askofu Gwajima aweze kufika katika kituo cha polisi kwa ajili ya kuweza kufanyiwa mahojiano, na aliweza kusema kwamba kitendo ambacho kimefanyika haijalishi kwamba ni askofu au mtu wa kawaida, lazima aweze kufika pale kituoni kwa sababu kitendo ambacho kimefanyika inasemekana kwamba ni kitendo cha kinyama sana. Kwa hiyo kesho asubuhi Gwajima ataweza kufika kituoni kwa ajili ya kuweza kufanya mahojiano, lakini pia Kaskazini Mix tutakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kufikishia zile habari zote ambazo zitakuwa zinaendelea baada ya yeye Askofu Gwajima kuweza kufika kituoni, na kile ambacho kitakuwa kinaendelea pale kituoni pia tutakutaarifu. Cha msingi na cha sekondari, usiache tu kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Ingia pale Instagram andika Kaskazini Mix, lakini pia ukiingia pale Facebook tupo, Instagram tupo, lakini bila kusahau tupo mpaka pale Twitter. Ukiingia pale YouTube andika Kaskazini Mix na usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata stori zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa. Lakini nataka nikuache na swali moja tu. Kwa mfano, labda ungekuwa wewe ndo kamanda Mambo Sasa, ni adhabu gani ambayo ungempa Askofu Gwajima? Lakini pia hebu niambie kwamba ingekuwa ni wewe sasa ndo pale, wewe ndo kamanda pale umekaa na Gwajima huyo hapa, eh? Kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ni kitu gani ambacho wewe ungemuuliza? Hapo najua kila mtu atakuwa anajiuliza ni swali gani ambalo atamuuliza. Endelea kudropisha komenti yako hapo chini ili uweze kuwa moja kati ya watu ambao pia komenti zao zitasomwa. Kwa wale komenti zao ambazo zitakuwa ni nzuri na bora, basi kupitia Kaskazini Mix tutazisoma zote, usisepe.